Now, dominion ni haki ambayo mtu hupewa na Roho Mtakatifu na Mungu aliye hai ya kutawala, na unaijua. It's the right to rule over that you attain or maybe is bestowed on you by the Holy Spirit, and it's so clear, you know it, it's clear in your heart, it's clear in your activities, it's clear in your mind, it's clear in your walking out, coming back, it's so clear. Mimi siendi kwa mtumwa, siendi kuwa mtumwa, na siendi watu wanikalie, na siendi kuhubiri nikose kufaulu. It's not 50-50. Nimeomba na ninajua na Bwana amenenea na moyo wangu umeoshwa. I'm going to be a winner. Hallelujah. Na leo twataka katika jina la Yesu, ukitoka ule mlango, watu ambao mko hapa wengi ambao ni 50-50, that one must change now in Jesus name. Hallelujah. Twajua tumepitia mambo mengi sana, mengi sana kazini, mengine katika family relationship, mengine katika the feelings level, your soul, your emotions, kwamba ujasiri wako ni kama is not clear, but we must get it clear now. Hatuwezi ishi nyakati hizi na majira haya tukiwa 50-50. It's dangerous. It's dangerous. It's dangerous. Now, na mjue tunaongea kuhusu taking dominion, kuchukua, kunyakua utawala na haki ya kutawala through prayer. Mapenzi ya Mungu kabisa, na hiyo hajabadilisha. In the book of Romans there's a place inasema, Mungu I think it's in Romans 11 verse 29. Inasema, we can read it in King James Version. I saw it very powerful. Romans 11, if I'm not wrong, hiyo nimeishikilia fikiria tu saa hii. Aha. Is it 39 or 36? 29. Aha. For the gifts and the calling of God are irrevocable. King James Version say, it's New King James Version, they have no repentance. Ukiangalia hii verse in a broader way na upana wake, inasema hivi: kile Mungu alikusudia kitendeke na kile Mungu alikusudia kufanya, hata withdraw, haja withdraw, he still want to do it. Hallelujah. Na brothers and sisters in the Lord, Mungu tangu mwanzo statement yake ni kwamba alikusudia awe na mtu mtawala. Alikusudia awe na mtu ambaye anatawala. That's the promise of God. The promise of God. Amen. Unajua timu ya praise ni pana, mimi sasa niko peke yangu, lazima iniangalie. That's powerful. Mungu katika Genesis chapter 1 verse 26 sema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutabaa kitabaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. I tell you the truth, God has not repented about that. Na watangazieni leo matangazo maalum, breaking news. Mungu hajagairi hiyo statement. There's nowhere God said, I have changed my mind from the original pattern, kwamba mimi nikiwa Jehova niliumba mtu kwa sura yangu atawale.
And I pray in the name of the Lord tukatae uongo wa wanadamu na uongo wa this season. I declare to your mind and to my heart, God hajabadilisha mpango wake na hatabadilika. Hata kama dunia itainama na whatever, Bible yasema afadhali mbingu na dunia zipite, lakini neno la Bwana lidumu likiwa imara. Anasema we are creating a man, we are making man and woman to take dominion in the air, on earth, and under the earth, under the sea. Hallelujah. Wakati mwingi when we are facing, anytime ninahudumia vijana na wamama ambao wameingia satanism, which we are now very much, we should, let me say this. Hii mambo naona right to take over is very important. Dominion. Satanist, kama hamjui, na witches hupima hiyo. I was addressing an issue sometime. A young girl akajiunga na kanisa. And I tell you the truth, if the standard ya family na standard ya kanisa ikienda chini is dangerous. Standard ya praise team, standard ya technician, standard ya youth, standard ya wamama ikienda chini is dangerous. Because wakati wowote kiroho kimerudi chini, there is a way, there is a way hawa watu mnasikia satanist huingia, na hata ataomba, ataweza hata hubiri, because wakati wowote anointing iko chini, sio sharp, there is a lot of danger in the church. Somebody can come in na aoe au aolewe na satanist na harusi ifanyike, because we can't allow that, friends. Because I met a tiny girl, akamwambia Bishop, no, aliingia kanisa, na hii ndio tata tuambia wasichana wetu. I always tell people, don't just visit. Don't expose yourself if your spiritual immunity iko chini. These days I talk about immunity. Eh? Immunity. SK, immunity. Anifundisha kwamba immunity. Anambia Bishop, kunywa hii vitamin ni wakati wa corona. Immunity. Boost your immunity. Like now, kuna wakati tulikuwa tunataka kuita disabled tuwape chakula. Lakini tukajua immunity yao iko chini. Huyu kupata homa, ugonjwa, it doesn't take minutes. Kumwangalia tu, amepata. Tuingie kiroho. Kiroho, ukijua immunity ya kiroho, uwezo wako wa kujikinga kiroho uko chini, usitembelee watu sana. Are you hearing this? Amen. Usizoee kualikwa nyumba zao. If spiritually you are low, eh? Si hata korona ilipokuja tuliambiwa kaa nyumbani. Hata wewe kiroho ikiwa chini, kaa nyumbani au kaa kanisani. Tafuta Yesu kwanza. Because kama mtu ananiambia hivi, alikuwa kanisani akaalikwa na msichana mwenzake. Hawajuani sana because kanisani watu wanajiita dada. We want to know ni dada gani, ndugu gani hii. Hata kama alisema Psalms sijui chapter 3, Psalms whatever. So alipoenda alipewa tu some drink. Akakunywa some concoction, eh? Yeah. Ni kama oxtail. Alipokunywa within few minutes akaanza kusikia amebadilika, na usiku akaenda na alijipata chini ya bahari. Do you know any time tunaombea hao watu, they talk about the first place they visit is under the sea. Under the sea. Hello, praise God. Hallelujah. It's bad, it's bad, friends. Na ndio maana tuliwaambia hatutaki kuona pete kanisani isipokuwa pete ya harusi. Na ni harusi about you know pete itoka wapi. In Apostolic Faith Church. Pete zimetoa shida.
Na wale mumeoa, hapana ongezea mapete ingine, mnaongezea nyingi, kaa na pete tu ya harusi. These other additional things are problem. Siingilii watu. I know women mnapenda hiyo, but utakaposafiri, it's true. Unajua shida yetu hatujui. The other day there was a mighty woman preaching na American visitor, ndugu moja mu America akaambiwa sitoe tusikie mhubiri. Anahubiri, yeah, but earrings ni the latest model, ni latest zinazovaliwa na homosexuals katika state moja America. Naambia, hapana, I can't hear this lady. Those ones we know them. So that's we want to be very careful. It's very easy sisi watu wa Afrika kupata vitu. Lakini huyu msichana alipewa pete. Baadaye do you know your pete? Aliniambia, Bishop, I was dangerous. Nikipata kuwa watu watatu, nasimama tu kwa route fulani. Akielekeza hivi kwa matatu, itaanguka na wale anataka wakufe. Na kwa hiyo pete alikuwa na power ya kuchukua damu with a ring na anaituma. Earrings. Alisema alipewa earrings na wao. Akiketi chini katikati ya kanisa, kuna vile agasababisha watu waanze kulala. Na akienda pahali ambapo watu wana nguvu sana, wanaanza kuanguka tu. Earrings. Alipewa earrings, necklace na ring. And that's why we are very careful about some of these things watu wanavaa. Hata vijana. Na kijana mwanaume amevaa necklace ingine very funny, anatuambia rukia rukia Yesu. Teremka teremka teremka. Na ukianza kuhubiri neno anatoka nje. They can't with this, they can't sit down and hear God speak. No. So we are saying this. Tuko katika enzi ambao mtu atakiwa kujipima. Ujue niko na nguvu ya kutawala au I'm just guessing. Amen. Kama ni crusade unahubiri, let me tell you, nimehubiri crusade nyingi. Hakuna kitu kibaya kama kusimama kwa mkutano kama huna uhakika kama Mungu ataokoa. Huna uhakika kama Yesu ako na wewe. Hiyo kukosa uhakika ndio mlango mkubwa sana wa mashambulizi ambao yaweza ingia na ikae. Some of these things, hii magonjwa mnasikia mtu asimama tu cancer, kama cancer is funny. Cancer, na niambia watu Mungu alinifunulia kwamba about 5 years ago Satan anaanza kutumia cancer kama chombo. Because cancer sio infection. Cancer ni nyama ya mwili inabadilika inakuwa wazimu. That's all. Ninaanza tu, unasikia ni mguu umeanza, kidole kimeanza. Funny, funny things. And we want to say this, friends, God has not changed. He is still saying, mimi sikuumba mtu awe mtumwa. Yeye hajabadilika. Angali nasema niliumba mtu atawale anga, atawale baharini na atawale nchi kavu. Na wapendwa, kama hiyo kitu, kama huna huo uhakika, please rudi kwa magoti na usiende mbali. Amen. Kama unatoka kwa gate na hauna uhakika kabisa you are safe, rudi kwa nyumba dakika kama 5. Cover yourself in the blood of Jesus Christ. Kama watoto umeamuka ukasikia watoto wako hauelewi the way they are behaving, tafadhali, hata kama ni nani, hata kama ni kijana yako miaka ile 20, mwambie piga magoti nikuombee. In Jesus Christ's name. Hallelujah. Now, brothers and sisters, we need to be very careful. I tell you, I'm now worried about issues now. Nimeanza kutembea nikiombea nyumba za watu. And I'm worried. The last time, I think this week somewhere, I noticed 3 deep Satanists, sons of the family. 3. Nakwambia nilipoanza kuoga, God, what do I do here now? The attack was enormous. Na nikajua kama mtu hajaomba. In fact, I was if you have not prayed, ukisikia naenda kuombea family deliverance, kama hujaomba, don't go with me.
Hata kama ni church deacon, don't. Because what I saw in that family, it was dangerous. Nakwambia ilichukua muda to bring these people down. Ilichukua muda. Witchcraft unaisikia so high. Na tukiomba, you notice them. Haezi omba, unaona anaangalia hivi kama anataka kutoroka. Lakini au anaenda choo, anakaa, anarudi. Funny, funny creatures allowed. And hello, praise the name of the Lord. And I tell you, these people are dangerous because wako na assignment. Like you know, you people. Sasa tuko na family members who are not clear. Even nyinyi, togeni ukweli. Kuna watoto mumezaa wamefika teenage. Huwezi sema truly who they are. Isipokuwa biologically ulimzaa. School fees unalipa. Lakini kule kutokea vizuri ujue huyu ni chumvi au ni sukari is not clear. Your son and daughter alijificha pahali ambapo huelewi, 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 huelewi. And sometimes you want to know who they are, watembelee bedroom saa 7 usiku, saa 6 usiku. Some of them utaona kwamba angali simu yake iko on at that time. Check what is going on. Hallelujah. Na hata wewe ukiwa mzazi sasa, let me tell you. Praise the name of the Lord. Let me tell you. Kuna mwingine ameulizwa hapa Limuru, akaulizwa sasa wewe, akaambia mom, usinisumbue, I've already donated you. Kusema tu hivyo, mama akaanza kugonjeka. Baba akienda kuuliza kijana, kijana aliangalia baba hivi akatetemeka. Walipoita pastor wao, naye pastor siku hizi mapasta hao pastor hana anything ya kufanya. Mama akiwa Kenyatta HDU almost died. Anauliza son, son, umesema nikufe? Mom, you must go. And the mother died. Na ni mtoto amezaa alimpeana. Can you imagine? Na angali kwa hiyo nyumba. Huwezi mpeleka kotini, huwezi muguza. Mtu ajaribu kumuuliza, hasa baba aongee, aone. Now, kama ako hivyo, let me tell you, there's no way shetani ataanza project aache, ataua wengine. And therefore friends, hakuna other formula. Nimetumwa niwaambie hivi, lazima turejee kwa kile Mungu alikuwa naye kwa akili. Alijua wale ameumba kwa sura yake. Hatuwezi kaa vizuri kama hatuna utawala. Na tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, atawale anga, atawale bahari na nchi kavu. Na imeandikwaje? Na chochote kilicho ndani ya bahari atawale, chochote kilicho kwa anga atawale, na chochote kilicho katika nchi kavu atawale. Hivyo ndivyo Mungu alisema. And therefore friends, tunajua kwamba Adam na Eve walipewa utawala huu. Na hao sasa, hebu tuone kitabu cha Yohana chapter 5. John chapter 5. Aha. Yohana ukisoma ukurasa wa 5 utaona jambo hapa. Verse 26. Now, Kristo akaona vyema one day aongee kuhusu dominion. Now, nataka mniangalie. Si Adam na Eve walipeana hiyo kitu kwa shetani, si ni kweli? Now, if you check John chapter 5 verse 26, Jesus comes around. Haya, Yesu tutaona baadaye kwa nini alichagua jina Son of Man.
Kwa nini Yesu alikuwa anasema mimi ni mwana wa Adamu? Na kuna mara nyingi sana Yesu alijiita mwana wa Adamu, na kuna wakati aliitwa mwana wa Mungu. Kwa nini Yesu eh? Kwa nini Yesu alitumia hiyo jina sana, Son of Man? Tukiangalia katika chapter 5 verse 26 ya Yohana, I think 20, 26 inasema hivi. Amin, tuanze 25. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. Now, have you watched, mmeangalia hiyo scripture? Imeanzaje? Haya, pale mwanzo ukiangalia 20, 26, maana kwa vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. You see, haya sikizeni, ndio sasa Mungu, kwa maana wakati Adam na Eve walianguka, shetani alipata mamlaka ya kupewa. Alipewa kuanguka kwao, transferred dominion to the devil. Problem ya shetani ni kwamba shetani hutawala akitumia kifo. And that's why Bible inasema katika John 10:10, shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Ni kweli. And then naye Yesu asema nalikuja muwe na uzima na uzima tele. Look at the contrast. Upande mmoja ni mwizi, anaharibu na anaua. Huu ni shetani, eh? Upande mwingine uzima na uzima tele. Look, Jesus hutawala na uzima na uzima tele. Shetani hutawala akitumia wizi na akitumia kifo. And now ikawa problem. Kwa maana Yesu alibaki mbinguni akasema it's okay, duniani ninamwakilisha, kwa maana wale nimeupa kwa sura yangu nimewapa amri. Lakini akagundua kwamba hana mwakilishi. Actually, Adam na Eve walikuwa representatives of God. Na hapo ndio sasa tulifika, ambassadors of God. Na walipopewa hiyo kazi, Mungu akajua kwamba nina watu, mzee na mama, wa kuniakilisha, na watazaa watoto ambao watazidi kuniakilisha, because they will take dominion. Hawatatawaliwa, wao ndio watatawala. Lakini shetani alipokuja, walijipeana chini ya shetani, wakifikiri kwamba kuna uzima. Shetani akaanza kutawala akitumia kifo. Lazima Kristo angekuja. Kitu cha kwanza, lazima Kristo angefanyika son of man. Son of man. Haya, Adam alianguka akiwa Mungu au akiwa mtu? Akiwa nini? Mtu. Naye sasa Kristo ni kama alitamani kufanya revision. And that's why katika Korintho inasema Adam wa kwanza alileta kifo. Adam wa pili alileta uzima. Adam wa kwanza aliangushwa na shetani. Adam wa pili alimshinda shetani. Adam wa kwanza aliongozwa na tamaa. Adam wa pili aliongozwa na Roho Mtakatifu jangwani, akafunga siku 40 na akamshinda shetani. Amen. And that's why Bible inaongea kuhusu the first Adam and the second Adam. Ni kama Yesu sema hivi, Nataka kuja kwanza niwe Adam wa Adam, niwe mtu. Na nikiwa mtu sasa nirekebishe kile kiliharibika pale nikiwa mtu. I want to do it nikiwa mtu. And that's why Jesus lazima angekuja akiwa Adam. Alianguka akiwa mtu na aliangushwa katika mazingira ya tamaa. Can you imagine Yesu alikuja akasema, let me do this, niwe mtu. Na mkiangalia Biblia vizuri katika Mathayo 4 na Luka 4, Kristo baada ya kukaa siku 40 akiwa amefunga hali kitu, shetani alipokuja alitumia majaribu yale alitumia katika Genesis chapter 3 kwa Yesu. Kwa maana katika Genesis chapter 3 shetani alitumia tamaa ya kwanza ni tamaa ya mwili, ya pili tamaa ya macho. Wakati mwana alisema kwamba ile tunda ambalo lilikuwa la kifo lafaa kwa chakula, tamaa ikatokea. Na akaanza kuimagine, aliambiwaje? Ukikula utakuwa kama Mungu. Pride. Three things: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi. And the devil came na alimjaribu Yesu in three ways. Tamaa ya mwili, mikate, mawe yawe nini? Mikate. Haya, tamaa ya macho gani? All the kingdoms. Akaonyeshwa, akaambiwa sasa niinamie. All those, si ni kweli? Aha, kiburi, jiangushe. Ataamuru malaika kushikilia. Sio ni tatu. Si huu ni Adam sasa. You see, why did Jesus subject himself to the same things ambazo shetani alitumia kwa Adamu wa kwanza? Ili Kristo aanze vita in the right perspective. Number one, shetani tunaanza mahali ulianza. Ulianza na tamaa ya macho. I'm starting, ulianza tamaa ya mwili, I'm starting there. Alafu kaingia kwa tamaa nini? Ya macho, hata hiyo leta. Ukaingia kwa kiburi, ukaangusha Adam. I'm going to go through the three. Nikushinde kwa haya matatu. Let me say this. Kuna njia mbili ambao Adam alianguka. One, katika shamba la Eden waliangushwa na hizo tamaa tatu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi. Namba 2, baada ya kuanguka kifo, shetani akaanza kutawala through death. Haya, naye huyu ni Yesu amekuja. Naye Yesu kitabu afanya anything, anasema let me revise kila kitu. Shetani kile ulitumia kuangusha Adam na mke wake, bring it now. Akashinda tamaa zote tatu, si ni kweli? Akasema right, sasa baada ya hiyo kile kilikuja baada ya hiyo tamaa kutawala, kifo, I want to face it. Two things: overcome the three levels of temptation and overcome the dominion of death. Na Yesu lazima angeshishida akiwa mtu. That's why Kristo alitamani sana akiwa katika mwili kuitwa Son of Man. I'm facing the devil nikiwa man. Kwa maana ule alipewa chance akiwa man to overcome the devil pale mwanzo alishindwa. I want to come in the same position. I face the devil nikiwa nini? Man. And I overcome him nikiwa man. Hallelujah. Na niwawe vile wanaua watu na kuwasulubisha na kumwaga damu, waniue kama mtu, lakini baada ya siku tatu nifufuke na ushindi. I want to come niweke X kwa chochote shetani aliingiza. Ya kwanza tamaa ya macho X, tamaa ya mwili X, kiburi cha uzima X, na utawala wa kifo X. Nikimaliza nirudi kwa Baba. Amen. Hallelujah.
Do you know what Christ did? Baada ya all that, I like, there's a verse in the Bible. I don't know nitaweza kusoma hiyo leo. Hebu tuende kitabu cha Ephesians haraka haraka. Ephesians, Waefeso. Waefeso 4. I like this, friends. Tuangalie sasa aya ya 8. You see, sema hivi. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Two things. Number one, he led captivity captive and he gave gifts to men. Hallelujah. Yes, listen carefully. Now, it is said, sijui kama mlisoma hiyo kwa Biblia, wakati Kristo alikuwa msalabani na akifufuka, kulionekana watu Jerusalem. Have you ever read that? Kwamba kulionekana kaburi zingine zikifukuka. Hujasoma hiyo? It's the Bible. When Christ was on the cross na akishinda kifo akifufuka, kulionekana wateule wa zamani wakitoka. Bible hiyo kitu haiongei sana. Lakini it is said katika Agano la Kale watu wote wakikufa walikuwa wanaenda Hades. Hades ni compartment iko chini, kule chini. Na iko is there. Na hiyo compartment imegawa mara mbili. Katikati kulikuwa na avali, pande moja inakaa watakatifu, pande ingine inakaa we chafu. Na that's why ile story ya tajiri na nani na Lazaro, unaona wakiongea hivi. Aha. Lazaro anasema kana kwamba haya, tajiri ako pande ile ingine anaungua, hapo katikati kuna valley, na pande ingine ni Lazaro, si ndio? That was arrangement ya Old Testament. Watu wote walikuwa wanaenda chini, lakini hiyo chini Hades ilikuwa na vitu mbili. Pande moja watakatifu, katikati a deep valley, pande ingine wenye dhambi wanaungua. Sasa wakati Yesu alifufuka, kuna watu walisema aliwatoa huko chini, watakatifu waliokuwa pande ya chini. Na kutoka Yesu afufuke, kukabaki tu wale huenda chini Hades, kuzimu, ni wenye dhambi tu wakikufa. Sisi ambao tumeokoka tunaenda paradise. And that's why mtu wa kwanza kuokoka, ule mwizi alikuwa msalabani, alisema, Kristo, utakapofika katika ufalme unikumbuke. Aliambiwaje? Today you will be with me in paradise, not Hades, in paradise. Paradise is never mentioned in Old Testament. Leo takuwa nami mahali roho za watakatifu huenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Haya, sikiza. Kristo aliposhinda kifo, are you hearing this? Kuna watu walifungulia. Habari yenu. Aliposhinda kifo, alifungulia mateka. Ni kumaanisha hivi, kule kuwezwa na kifo, kwa sababu hakukuwa mwingine aliweza kuondoa utawala wa kifo. Hakukuwa. Manabii walikuja wakauawa, akina Isaya wanauawa, akina Jeremiah the same, akina Amos wanawezwa. So there was no one To take dominion of death. So watu walikuwa hata kama wanajaribu kuwa wazuri, they were still captives ya utawala fulani ambao hujashindwa. Are you hearing this? Walikuwa ni wazuri katika Agano la Kale, they were still captives ya utawala fulani ambao ulikuwa urekebishwe. And that's why Biblia inasema hivi katika Efeso 4 aya ya 8, alipopaa juu aliteka mateka. Now we can interpret it this way. Angalieni hapa. Tafsiri ingine ya hiyo change ni hii. Kristo, amen. Bible says tulifufuliwa na yeye, tulihuishwa na yeye, tukafufuliwa na yeye, tukaketishwa na yeye. Haya, sikizeni. Kama katika kifo cha Yesu, hapo ndio tulipata space ya kuwa quickened. Then bereni tulikuwa mateka, captives of death. Haya, turudie tena. Kama katika Kristo pale alikufa, akifufuka kulingana na Efeso 2 chapter 2, hapo ndio sema we were quickened with him, kumaanisha kwamba kama Yesu hangekuja hatungekuwa na uwezo wa kuwa quickened. Are you understanding? Quickening ni hivi, mtu amelala chini ni maiti. Haya, maiti hiyo kubadilika iwe hai, hiyo ni quickening. Kutolewa itoke juu, hiyo ndio rising up. Kuketishwa juu ni kupelekwa mbinguni, uketi na Yesu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nataka muangalie hivi. Katika the three moves, hakuna mahali mtu anaenda peke yake. Kama ni quickening, tulihuishwa pamoja naye. Kama ni kufufuliwa, tulifufuliwa pamoja naye. Amen. Kama ni kuketishwa, tumeketishwa pamoja naye. Ni Yesu alikuja akatupata tukiwa mateka, na katika process yake ya kufufuka, haleluya, amen. Umaiona mtu, umaienda pahali ukakuta mtu anapigwa na wakora, akakushia sema mimi huniachi, sitauawa, ni bebe. Au mtu Magethaiga, umepata mama anakibishwa na wakora, akarukia gari yako hapa hata bila kusema hodi. Huniachi nikufe, twende. Haleluya. Ni kama sisi we were desperate na utawala wa kifo unatukalia kwa sababu hakukuwa kumepatikana mtu to cancel kule kushindwa kulikuweko. Old Testament is a struggle because there was no one to handle utumwa ambao shetani alituweka juu yake. Hata kama Mungu alikuweko, manabii walikuweko, the issue of death was still there. Shetani kutawala akitumia nini? Kifo. And I give God praise for what Christ did for me on the cross. Ni katika kuungana na yeye. It's Jesus who died. Nataka msikie hivi. Kristo alikufa. Si watu hufa. Si hata manabii wanakufaga. Na akaenda kuzimu, mahali shetani alikuwa mahali tulikuwa tumewekwa kama captives na kifo kinatawala. Haya, alipoenda huko sasa, amen. Praise God. Ni kama sasa akienda huko kuja hapa. Akienda huko sasa anakupata, sema sasa, oh, mumekuwa huko hii, mnatawaliwa na kifo na shetani, sawa sawa. I've come. Na nakwambia nishika hapo sasa. Sasa wewe badilika, usiwe maiti tena, pokea uhai. You are quickened. Na sasa because I'm going up, we are rising up with you. Get out. Kristo hakufufuka peke yake, alifufuka nasi, hakutuacha huko. He found us Tukiwa mateka wa kifo. No one alikuwa na solution ya shida ya kifo. Alikufa ndio apambane na kifo. Alikufa ndiye atufikie pahali tulikuwa tunakaliwa na kifo. He had to go down, down mpaka mahali kifo kinatawala. That's the only place angetupata. Na akatupata huko. You are here, yes. Mnatawaliwa na kifo, eh. Lakini mnapenda haki, eh. Now. Hey, hallelujah. Nitakapohuishwa, mutahuishwa nami. Nitakapofufuliwa, mutafufuliwa nami. Nitakapokalia kiti, mutakalia nami. We are no longer under dominion of death. We are quickened with him. We are raised with him. We are seated with him. Kristo alikuja kuleta hiyo process. Now, nataka ujue hivi. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, that's why he says, aliyeenda chini mpaka mahali kifo kilikuwa kimetukalia, alitutoa huko tukiwa mateka, akatutoa tukiwa wake. Na alipotutoa, hallelujah, the Bible says he empowered us kwenda all over the world, tukiambia watu sasa kifo hakina nguvu, demons hazina haki, laana hazina msingi. Sisi tulikuwa captives, tukatolewa na Yesu katika utumwa na laana ya kifo. Actually, we are quickened with him and we are raised with him, na tumeketishwa na yeye. Na katika hiyo position Kristo akasema, na hao aliyewatoa katika jela akawapa gifts, and he gave gifts to man. Akasema, nimekuhuisha wewe hii, nimekufufua wewe hii, kifo hakikutawali tena. Ndio haya. Alafu mahali asema tumeketishwa na yeye, inamaanisha nimekuketisha mahali ambapo kifo hakitawali. Nimekuketisha pahali ambapo kifo kiko chini ya miguu ya wateule. Nimekuketisha pahali ambapo, haleluya, pameandikwa kwamba nimemponda shetani kichwa. That's where I'm seated with you. Na kwa sababu hiyo sasa ninatoa nguvu fulani nakupa. Wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa walimu, wengine wakawa wachungaji, ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe mpaka zote tutakapofikia umoja wa imani na tuwe na kimo kama cha Kristo. Kwa maana imeandikwa katika 1 John chapter 3 inasema kwamba haijulikani vile kutakuwa, but we know one thing, atakapodhihirishwa tutafanana naye. Hallelujah. Bible inasema katika Colossians chapter 3, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Everything is in Christ. Pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Atakapofunuliwa, we shall be revealed in him. Hallelujah. Brothers and sisters, we need to do this. Time has come tujue formula ya dominion. Nimewatangazia, hajabadilika, angali angali. Jesus came to bring back Genesis 1:26. Satan, ulifikiri umeharibu the original statement. I want to bring it back to Bishop Gatimu, to my sister Mama Mase, to my, yes, hallelujah. Na watangazieni statement shetani alikuwa amefikiria ameirab, but Jesus bring it back to you. Man after my image to take dominion. Jesus is not 50-50. We are no. We are coming up clearly. We are coming up clearly. Sisi sio kura tunapigiwa.
Sio Biden na Trump, haijulikani ni nani ako na votes. No, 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 no. Yetu is so clear. Jesus halinganishwi na mwingine. Formula zake, no one can be able to attain that. Miujiza yake ni ya kipekee. Ushindi wake juu ya kifo hakuna mwingine. Sisi sio 50-50. Hakuna mtu, hakuna compare. It's so clear we are the only ones who are going to heaven. It's so clear. Sisi tu ndio washindi, hapana wengine. Kwa maana it's only Christ. And asema hivi, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Amen. Mtu asipokuja kwa njia yangu hawezi ona Baba. Yesu asema he is the only one. Na alipofufuka akasemaje? Nimepewa. Hakusema ati wanashare na mwingine, alone, peke yake. All authority in heaven and on earth is given to me. Hakusema wanashiriki mamlaka na mwingine, ni yeye. Hallelujah. I want to finish by saying this, friends. Bwana asifiwe sana. Kitu kimoja tunatakiwa kujua ni vile sasa mwanadamu amepewa heshima kubwa na Mungu. You are so much honored. In Christ I'm really honored. Kwamba mimi si kwenda hiyo vita, lakini Jesus aliona tu asiniache nikiwa captive. I was down there nikiwa mtumwa wa kifo. Akasema kifo hakika, hakika it will never rule over me. Akasema I've come for you. Hapa unaokaa ukitawala na kifo nimekuja. We are going to rise with you and we are going to sit with you. Can you imagine sasa? I never paid anything, but he came for me. And now, brothers and sisters, amekuchagua kama mtume wewe. Amekuchagua kama nabii. It's just delegated authority. Kwa maana umeketi na yeye kwenye mkono wa kuume Mungu Baba. Now go in his name as an apostle. Go in his name as a prophet. Go in his name as an evangelist. I tell you, Satan is confused. Kiumbe kama mimi na mlaani na anaanguka chini. Kiumbe kama wewe unainua mikono hivi, mbingu inashuka. Mtu kama wewe unabeba ahadi ambazo ni siri yako na Yehova. Serikali haijui siri zako Bwana. Shetani alifikiri utakuwa maskini only to be opposite of what he thought. Kwa maana siri za Jehova shetani hazijui. Alitolewa huko, hajui. Sisi ndio tumerudi. Sisi ndio mahali alikuwa akashushwa, hatarudi huko tena. Sisi ndio tuko huko, tumeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba na Kristo. Kwa hivyo kuna tofauti. Let me tell you something. There's a lot of confusion ambao tunamwambukisha shetani. One, hana uwezo wa kurudi mahali alikuwa originally. Haya, na mahali hapo sisi tumeenda na tumeketi na Yesu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. So devil has a problem. Mimi sasa ninahubiri from that office. Shetani hana access tena ya huko, alitupwa. Therefore, hallelujah, unabii wangu haujui, baraka yangu siri zake hajui. Yeye ni wa kuzimu, mimi ni wa mbinguni. Yeye ni wa chini, mimi ni wa juu. Anatawala na kifo, mimi natawala na uzima ambao Kristo alinyakua kwa ajili yangu. Therefore friends, from today, shetani si kitu sasa. Kama utakalia ofisi vizuri, kama utakalia ofisi vizuri. Oh, wapendwa, msirudi mahali tulitolewa. Tulihuishwa, tulipatwa tukiwa watumwa wa kifo. We were quickened. We were quickened. We started vibrating. Tulikuwa watu wanakaa kama sanamu. We were quickened. Na tukatolewa huko, tukaketishwa na Yesu. Wapendwa, msirudi kuzimu, tulitolewa. Wacheni mawazo ya kuzimu. Wacha mawazo ya kuzimu. Mawazo ya kuzimu ndio ya umaskini. Get it out of your mind. Mbinguni. Do you know what the Bible says? Ephesians 1 verse 2 inasema atukuzwe Baba Wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote in heavenly places. Speak the language of heavenly places. Kuzimu wewe ni kuzimu ni umaskini. Kuzimu ni kifo. But where nimeketishwa, I'm blessed with all blessings in heavenly places. Time has come, kanisa tupate dominion. The Lord bless you. The Lord bless you. Na kulingana na Romans 11 verse 29 to 29, God has not changed his mind. Yes, si mwanadamu ati atatubu. God is not a man to repent. No, ati kwa sababu shetani alikuja akachafua mambo. Ati Mungu sasa asukumwe na shetani mpaka a withdraw his word. Hakuna. Badala ya Mungu kutoa ahadi, alikuja pahali shetani yako. And he enforced his promise on the devil. Jesus, I worship you. Hallelujah. Hallelujah. As long as the image and likeness of God is maintained, dominion will always be there. Hallelujah. Let me read a verse and then we finish. Kitabu cha Numbers 23. Hesabu. Numbers 23. Numbers. Hesabu 23. Verse 19. Nasema hivi, I hope you are there. Hallelujah. We, fungua hiyo. Na hiyo verse nataka we umemorize na uwe mkali. Kuna verse za Biblia zafanya mtu awe mkali hata uso. Usiwe kama kuna wimbo Kiana anasema, mbona unakujamana uso kama Kaini? Unaleta mchafuko kama Dathan na Korah. I like that song. I normally like hearing it. Haya. Haya. Katika Numbers 23 verse 19 inasema, are you there? Can we read together? Hiyo we madam, wewe usiwaeke hapa. Toa Biblia yako. Hiyo sasa leo mtu asome. Hata wacha ndata nitoke kwa kamera sasa. Ni yake. Wewe, toa Bible. Nani huyu? Haya, kuja utasoma yangu leo. Nani mwingine hana Bible? Naona umetoa kiatu yako, utarudisha. Haya, sasa wewe ndio utasoma sasa. Habari yako? Na, siku hizi una base. Wonderful. Mzuri, mzuri, mzuri. Unajua akifika miaka hii anaenda kila mami, mimi si mtoto. Sasa chukua mic Mario na hiyo. Unaona mic aliko. Hata wewe toa hapa, toa. Don't worry, don't worry my brother, don't worry. Haya. Umepata yako. Tusome. Now tutasoma pamoja. My brother atasoma kwa Kiswahili na nyinyi msome, mtu asome Biblia yake. That is Numbers 23 verse. Verse 19. Umeiona? Hapo. Haya, soma sasa. 1 2 3 tusome sasa.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalifikiliza.
Haya, sasa soma na sauti kama ya mhubiri. Haya, tuanze.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalifikiliza.
Wonderful. Mpigieni kijana makofi, amejaribu. Hata hii mic anaona sasa. Asante. Mungu si nini? It's so clear. It's so clear. It's so clear. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena Hatalifikiliza. That is the verse of the week. Enda usome hiyo kabisa na unenee moyo wako, nenee hiyo biashara, nenee hiyo akili. Masauti mengine yanaweza kutokea kwa miili ya watu na kwa akili, ugumu, udhaifu. Time has come we declare, amen. God is not a man. Hallelujah. Can you read it in English? I like it in English. That Numbers. I like it in English. I like it. Let me just read it very quickly. Numbers. Where is Numbers? Hey, thank you. That is Numbers 20. Am I lost? Make sure this week we memorize this verse. This is verse of warfare. Warfare, warfare. Devil should be told that. Now, God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. He should repent. He has said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good? Wakati umefika watu wavue takataka zote za corona, takataka zote za whatever. Kuna mambo umechukua chukua jiani. Can you get rid of them? Because God is not a man that he should do what? That he should lie. He is not a son of man that he should repent. Hallelujah! Has he said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good? Speak to the devil. Tell the devil, Mungu wangu si mtu. Mungu wangu si mwana wa mtu fulani. Oh, devil, don't joke around with my mind. Don't joke around with promise. Watu wengine wametokea kama maagent bwana, anaongea ovyo ovyo, mambo ovyo ovyo, ambia watu hapana, usichanganye, usichanganye. Mimi siwezi rudi kuzimu. Kuzimu nilitolewa. Huko nilikuwa kifo, nilikuwa maiti. Unajua maiti ni nini? Maiti is inactive. Is? Maiti haiongei. Maiti haina mapato. Maiti the more inakaa inazidi kuoza. Maiti haina hope. Maiti ina harufu chafu. Can you get rid ya characteristics of maiti? Ulihuishwa, kwa hivyo wewe sasa huwezi lala tena. Amka uende kazi. Ulihuishwa, wewe si mtu wa kunyamaza. Speak. Ulihuishwa, wewe ni mtu wa kutambili. Ulihuishwa, na sio tu kuhuishwa, umepewa ofisi iliyo juu sana, seated with Christ at the right hand of God. And that's why Bible katika Colossians chapter 3, can you put that here as I finish now? Chapter 3 inasema hivi. Are you there, friends? Colossians chapter 3. I like this. It's very important kutumia. It brings deliverance ya akili. Chapter 3 inasema hivi. Basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni, Kai, ni mwaiwa, yatafuteni yaliyo juu. Niangalie. Are we together? May God give you understanding of your statement. Kutafuta yaliyo juu. May God raise you there. Tumesuba because now Bible sema let tutafute yaliyo juu. Where? Mahali Kristo yaliyo juu. Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Haya, ukiangalia Colossians chapter 3 verse 1 inaanza na tafuteni. Ukienda verse 2 inasema yatafakarini yaliyo juu. Are we together? Verse 1 inasema yatafuteni yaliyo juu. Verse 2 inasema yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya! Huu ni wakati Baba wapendwa wa kubarikiwa. Yaliyo juu yanasema nini? Yatafute mahali. Can you imagine? Let's think about ourselves. Kama nimeketishwa na Kristo kwenye mkono wa kuume Mungu Baba, kwa hiyo ofisi, what is written in that office? I want to know it. What ni nini waliongea kuhusu our marriages, our kanisa la Bahati, mwito wangu katika hiyo ofisi, because mimi nimeketishwa hapo na nimeambiwa yatafute yaliyo juu. Wapi? Mahali Kristo ameketi. Yatafakari yaliyo juu. Wapi? Mahali ameketi. Then brothers and sisters, tokeni kwa hii mambo mnaona ovyo ovyo. May God make you prophetic. Hallelujah. Wakati watu wa family, they are busy, busy dissecting and diagnosing issues. Bring something from up. Wakati the only thing people wanafanya ni kukagua na kukatakata mambo machafu na kuzama katika ugumu na giza ya wakati huu. Somebody should stop now na useme, let me go up, nitafute yaliyo juu, nitafakari yaliyo juu, kwa maana katika ile juu inasemekanaje? I'm blessed with all blessings in that place. Satan, you cannot deny. Haya, angalia vizuri. Na ukifika hapo, Biblia inasemaje? May your kingdom come. Start up, bring down. Enda hapo, get the kingdom. Na useme, I now come back in the kingdom. May your kingdom come. From where? Juu, mahali Kristo ameketi. May your will be done on earth just as is in heaven. Where? Mahali Kristo ameketi. May God cause us to be prophetic and connected. Kwa maana, you know, you are a prophet. You know why? Alipotuhuisha mateka waliotolewa, akasema, you are no longer slaves. Alisema, now I impart on you, be prophets, be apostles, be evangelists, receive anointing, go in that anointing katikati ya wanadamu. May God bless you. Maybe in the second service tutaenda part 2 ya hii message. I think it's I don't want to, it's a deep thing that God spoke to me. Safari ya kurejeshewa dominion. It must be completed today. Although hamwezi rudi ibada ya pili yenu imeisha, maybe mtapata kwa YouTube. We want to finish this journey. Kwa maana Mungu alinitokea akanionyesha, akaniambia, ambia kanisa mimi sija agairi. I'm not a man and I'm not a son of man. Nilisema wale wako na sura yangu tatawala, na kama walikuwa hawajui waambie Kristo alikuja mpaka mahali kifo kilikuwa kinatawala na akawatoa huko. Waambie they have my image again. They have my image again. They have my promise again. I'm not a son of man that I should repent. I'm not a man that I should change my mind. No way, no way. Na mjue itafanyika. Badilika akili. Fikiria hivyo. Enda kazi hivyo. Omba hivyo. Nyinyi nyote, you are rich people. Hakuna mtu hapa wa balio, iyo, balio, iyo. Huku mmetoka wapendwa. God bless. Let's start for prayer.